Naam, ni kukaribishe mtazamaji wa BTV katika Matukio, ambapo hii leo kumekuwa na kikao na waandishi wa habari kuhusiana na mashindano ya Rock City Marathon 2016 ambayo yanatarajiwa kuanza Septemba 25. Maandalizi yake yamekwisha anza. Akizungumza na waandishi wa habari, ofisa habari wa mahusiano ofisi ya mkuu wa mkoa wa Mwanza Atrey Kuni amesema mashindano ya mwaka huu yameongezwa ufanisi, hasa matarajio ya ushiriki wa mataifa mengine jirani kama Kenya, Uganda, Rwanda, Burundi na nchi nyinginezo.
Sasa tunataka kwa mwaka huu tuone Wanyarwanda wanakuja kushiriki, Warundi wanakuja kushiriki, Wakenya wanakuja kushiriki, jirani zetu wote wanaotuzunguka, lakini hata ikiwezekana nchi ambazo ziko kusini, kwa mfano Zambia, Malawi, wakiweza na wenyewe vile vile tunawakaribisha waweze kushiriki. Na kwa mbio za mwaka huu sasa, kama mtaona kwenye vipeperushi vyetu ambavyo vinaendelea kutambaa, vina zaidi ya wiki tatu sasa, tuna mbio za kilomita 21, kilomita 5, kilomita 3 pamoja na kilomita 2. Hizo ndio mbio zitakazoshindaniwa na makundi tofauti tofauti. Lakini kwa hivi sasa kuna swala la uandikishaji. Uandikishaji umekwisha anza na vipo vituo maalum ambavyo vinaendelea kupokea watu ambao watashiriki mbio za marathon kwa mwaka 2016.
Lengo la mashindano haya ni kukuza utalii kupitia michezo, lakini pia kupiga vita ujangili. Kauli mbiu ya mwaka huu ni inua utalii wa kanda ya Ziwa kupitia mbio za Rock City Marathon, ambapo kauli hiyo inaambatana na usemi usemao kataa ujangili, okoa maisha ya wanyamapori. Kwa upande wake, afisa michezo wa mkoa James William ametumia fursa hii kualika wale wote ambao wapo tayari kushiriki.
Ndio kipao chetu, kwa sababu tunachukulia kwamba Mwanza, umbali wa kutoka Mwanza kwenda Serengeti ni mfupi mno ukilinganisha na geti la kupitia wapi Kilimanjaro aje afike wapi Serengeti. Na kwa hiyo sasa ndio maana kwamba tulikuwa tumesema kipao chetu cha kwanza, hawa watalii wanapofika wafahamu Mwanza ni sehemu ambayo iko ni ya karibu zaidi kuliko sehemu zingine. Lakini kwa Mwanza pia utalii wetu ni mkubwa kulingana na visiwa, hasa wa visiwani. Katika game zetu tulizonazo tuna kisiwa cha Sanane na tuna kisiwa cha Rubondo. Hivi hakuna sehemu zingine katika Afrika unaweza kutembelea zaidi ya wanaokwenda kuangalia kwenye beach. Lakini sasa hizi zina wanyama hizi ndani. Kwa hiyo ndio kipao ambacho tulikuwa tumekiweka. Lakini cha tatu ambacho tulikuwa bado tunajaribu kukiangalia ni jinsi gani tuunganishe sasa vivutio vya utalii wetu wa asili tulionao. Na utalii mkubwa wa asili tulionao ni pamoja na uwepo wa Bismarck Rock. Tuna maeneo ya kumbukumbu za mashujaa ambao wamewahi kupigania nchi yetu hii, ambazo bado tunaendelea kuzimap na baadaye tutazitangaza vizuri. Lakini pia tuna utalii ambao umesema kama ukisiwani, tuna mawe yanayocheza, na utamaduni wetu mkubwa huku, utalii wetu wa asili ni mawe, na kila jiwe lina maana yake. Ndio maana kwamba utaiona kuna Bismarck Rock hapa, ukienda Ukerewe kuna Nebrubuka, ukienda Usengerema kuna jiwe kubwa kabisa ambalo Itabagumba, inaitwa Itabagumba, ambalo kwamba linaweza likakutabiri kwa wewe mwenyewe ukifuata sio matambiko, lakini unaweza ukaenda kwa njia ambayo unaweza ukafanya. Lakini tuna mawe mengine ambayo na tayari tumeshaungana na wenzetu wametusaidia. Mturia, Marekani yeye ameweza kutusaidia pia kutujengea pale shule ya msingi kubwa tu ya kisasa kabisa katika ile eneo la Mturia. Mturia ni mahali ambapo unaweza ukafika, kuna utelezi mkubwa sana ambapo ndio utaenjoy tu. Kama hujawahi kusikia, iko eneo ya mpakani mwa Misungwi na Kwimba. Na pale kuna shule ambayo ni Marekani ambaye baada ya kufanya huo utalii alifurahia sana hiyo mandhari, hasa huo wa kuteleza kwenye jiwe la Mturia.
Mashindano haya yatafanyika katika uwanja wa CCM Kirumba, ambapo mgeni rasmi anatarajiwa kuwa Waziri wa Habari, Sanaa, Utamaduni na Michezo Nape Nnauye. Siku hiyo itachagizwa na wasanii maarufu nchini ambao watakuwepo kutoa burudani mbalimbali. Tiketi za ushiriki zinapatikana katika ofisi zote za michezo mkoani Mwanza, Geita, Simiyu na Shinyanga, lakini pia chuo cha Mtakatifu Augustine Sauti Mwanza, CBE kituo cha michezo Maria na Mwanza International School Isamilo. Umri kuanzia miaka 7 watoto watakaoshiriki kilomita 2, lakini walemavu wa ngozi kilomita 5, kilomita 3 wazee kuanzia miaka 55 na kilomita 21 vijana wote. Hii ni fursa ya pekee ya kuwakutanisha wananchi wa Mwanza ili kubaini fursa mbalimbali mkoani humo. Ni hayo tu kwa leo. Mimi ni Edmond Ruta wa BTV.